Energy. Amen. Asante Praise. Hebu nyanyua mkono wako juu namna hii kwa kushoto. Hebu sema Yesu. Toa sauti yako tu. Hebu sema Yesu wangu. Bado sio sauti nzuri. Sema Yesu wangu. Hebu sema Yesu wangu. Ninakupenda. Ninakupenda. Majira haya neno lako likae ndani yangu. Roho Mtakatifu, ninakuomba nifunulie namna ya pekee, Ufahamu ninauconnect na madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Namna ya pekee. Ufahamu wangu ninauconnect na madhabahu yako Kwa jina la Yesu.
Roho zote za giza zinazozuia neno la Bwana, roho zote zilizoko hapa zinazozuia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Roho zote za giza zinazozuia neno la Bwana, roho zote zilizoko hapa zinazozuia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Yesu. Ambalo Roho Mtakatifu amenipa Huwezi kusinzia, wewe ni askari. Msemo wamebuni mavumbuzi mengi. Utanielewa tu. Kuna watu hapo wako wanajiuliza hivi mavumbuzi ya namna gani? Hebu sema wamebuni.
Wamebuni.
Mbona sauti ni chache sana? Shida nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema wamebuni mavumbuzi mengi.
Wamebuni mavumbuzi mengi.
Sauti bado haijatosha. Kuna watu naona kama vile hawaelewi elewi. Nisikilize, nianze hivi kwa namna hii. Majira haya ni majira ya kifalme. Kwa unahitaji kuwa makini sana kusikiliza siri za kifalme. Hebu sema ni majira ya kifalme.
Ni majira ya kifalme.
Alafu ukiwa ni askari mlinzi wa kifalme, lazima na sura iwe inaonyesha kweli wewe ni askari. Hebu sema ni majira ya kifalme.
Ni majira ya kifalme.
Jesus Christ. Okay, ngoja nije hivi. Majira ya kifalme, kuna wengine saa hii ndio majira yao ya kuchukuliwa. Kwa ukiona mtu amelala Sema majira ya kifalme.
Majira ya kifalme.
Ninapokuja na somo linalosema wamebuni mavumbuzi mengi, tafsiri yake kuna vitu watu wamevifanya lakini havikuhitajika. Ndio tunafundisha kwa namna hiyo. Somo linasema wamebuni mavumbuzi mengi, tafsiri yake kuna vitu watu wanavifanya havikuhitajika kuwepo kwenye maisha yao. Mwalimu Kinyau, ninaomba uniletee hapa karibu kabisa, nataka kuongea na watu. Usiku ni usiku wa kifalme ambao Roho Mtakatifu anaachilia siri za kifalme. Niamshie huyo mtu hapo. Tena ulalaji wake sasa, angalia alivyolala. Hapo hapo inatosha. Hebu sema mavumbuzi. Tafsiri nyingine, kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako na wewe ndiye unayefanya, lakini kimsingi Mungu anakushangaa. Nidake vizuri, na ukiweza kunidaka vizuri kwenye hili eneo, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kuna vitu sahi unaviishi kwenye maisha yako, lakini wala Mungu hakuwahi kutaka hivyo. Ni mavumbuzi yako. Hebu mwambie jirani yako kwamba ni mavumbuzi yako.
Ni mavumbuzi yako.
Hebu nyote niangalie machoni. Nasema hivi, kuna maisha unayaishi wewe mpaka Mungu anakushangaa. Hivi uliwahi kuwaza kwenye maisha yako kwamba Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi ameketi, akikuchungulia wewe anakuonaje? Moja, anakuona ni mtu ambaye hawezi kuomba. Pili, anaona ni mtu ambaye ni mvivu, asomaji neno. Tatu, anakuona ni mtu wewe ambaye unachati ibadani. Hebu sema mavumbuzi.
Mavumbuzi.
Mwambie tu jirani yako akusikie, hebu mwambie mavumbuzi.
Mavumbuzi.
Hebu sema mavumbuzi.
Mavumbuzi.
Okay, niangalie tu, nikazie macho yako. Narudia kukuuliza, hivi Mungu akikuangalia wewe anakuonaje? Anaona kijana mwenye miaka 20 amelala ibadani. Kuna vitu Mungu akikuangalia na kushangaa. Okay, ngoja nianze na ushuhuda wangu. Hebu sema ushuhuda.
Ushuhuda.
Wakati ninaishi sijafahamu wito wangu, niliteseka sana. Moja ya jambo ambalo lilinitesa, nilikuwa ni mtu wa kupatikana kila eneo. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Nitamchagua Mutta ambaye atakuwa anafanya ninachokifanya hiki. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu.
Mstari wa 29.
29.
Anasema, tazama,
Hebu sema tazama.
Hili tu nimeliona,
Hili tu nimeliona.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Hebu sema Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu.
Lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Hebu sema lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Ninataka tusimame wote kwanza kwenye hili eneo, lazima wote tuwe tumesimama. Simama juu wote. Simama juu wote, asibaki mtu amekaa. Simama juu wote. Simama juu wote. Kama unaona unaweza kulala, nenda ukalale nyumbani. Siwezi nikafundisha watu wakiwa wamelala. Kwa kuwa mimi nimesimama, tunaweza tukasimama wote. Nikikuona unalala unasimama. Nikiona umelala unasimama. Hiki kitu cha ajabu kilichoandikwa. Anasema hii nayo nimeiona. Mungu amemuumba mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Kwa tafsiri yake Mungu anakumbuka kwamba mwanadamu huyu nimemuumba kwa sura yangu na kwa mfano wangu, lakini nikimcheki chini ya jua siuoni ule unyofu niliouweka. Anasema ninashangaa, wakati ninaumba watu hao walikuwa wanyoofu kabisa, hawakuwa na shida yoyote, lakini nikiwaangalia wamebuni mavumbuzi mengi. Leo ninataka nizungumze mavumbuzi makuu matatu yanayotesa vijana mpaka wamepoteza uhalisia wao. Sijaruhusu watu mkae, sijaanza kufundisha bado, ninaendelea kutoa introduction. Kitu cha ajabu, Mungu anashangaa. Kwa tafsiri nyingine, tukimwita Mungu tukamwambia njoo hapa, afu akawa katikati yetu, tukamuuliza Mungu, ulimuumba mtu huyu akiwa ni mzinzi namna hii? Atakataa, atasema hapana, mimi nilimuumba mtu huyu akiwa amekamilika, lakini hayo ni mavumbuzi yake. Anasema nimemuumba mtu akiwa ni kamili, lakini amebuni mavumbuzi mengi. Tuketi kidogo. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 8. Nehemia 6 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe
Neno la Mungu linasemaje? Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema,
kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo,
hakukufanyika mambo kama hayo usemayo,
lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni.
lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo wewe umevifanya, Mungu anakushangaa. Sasa leo nataka nizungumze vitu vikuu vitatu ambavyo vinatesa vijana nchini. Vitu vikuu vitatu. Mungu akiwaangalia anawashangaa. Vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, vijana wamebuni mavumbuzi kwenye eneo la mwambatano. Hilo ndio jambo la kwanza. Kama unaandika unaweza ukaandika. Vijana wamebuni mavumbuzi mengi kwenye eneo la mwambatano. Vijana wamebuni mavumbuzi mengi. Eneo hili la mwambatano, tafsiri yake kwamba ni watu zaidi ya wawili wanatembea pamoja kwa ajili ya kusudi fulani. Amosi 3:3 anasema wawili hawawezi kutembea pamoja kama Tunapokuja kwenye mikesha kama hii, tunataka tuombe watu wa Bwana. Yaani tumehudhuria sana ibada lakini hakuna mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu tunahudhuria ibada ambazo hazina maarifa. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Mbona kama sauti za kusinzia? Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho adui anahakikisha anakupa usingizi wewe unayelala, ili ukose maarifa, uendelee kufia hapo. Hebu mwambie jirani uendelee kufia hapo. Ni kitu cha ajabu, alafu kijana ukifa na umri huu na nguvu hii, ni kitu cha ajabu sana. Hebu sema eneo la muambatano.
Eneo la muambatano.
Wewe kuna watu umeambatana nao, imekuwa ni sababu ya vitu unavyovipitia. Kuna watu umeambatana nao, imekuwa ni sababu ya maisha unayoyaishi. Na Mungu akikuangalia na kushangaa, anakuambia mimi sikuwahi kutaka uambatane na huyo mtu uliye naye. Kwa nini? Kwa sababu umebuni mavumbuzi mengi kwenye muambatano huo. Moja ya ajenda ambayo vijana wengi wamepoteza dira ni kwenye eneo la muambatano. Watu wengi wanatamani kuwa na marafiki wengi, lakini marafiki ya hasara. Hebu sema marafiki ya hasara.
Marafiki hasara.
Marafiki wasiokufaa kitu chochote. Ngoja nikwambie. Kwanza mimi sina marafiki. Rafiki yangu, make sure unaweza kuomba kama mimi ninavyoomba. Make sure unaweza kupambana kama mimi ninavyopambana. Kuna watu wameambatana na marafiki hasara. Na leo usiku tunataka tuondoe marafiki hasara kwenye maisha yako.
Amen.
Mmejitengenezea marafiki, mnataka kueleweka mno. Yaani mtaani uwe na rafiki, chuoni rafiki, kila eneo rafiki, sokoni rafiki. Umekuwa na marafiki ambao ni hasara. Yaani toka ukusanyie wale marafiki wote haujawahi kuona faida yoyote. Hebu muulize rafiki, wewe marafiki ulionao wamekupa faida gani? Nifungulie Mithali 18:24. Ndio tunafundisha namna hii.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 24.
18:24 linasemaje?
Neno la Mungu linasema, ajifanyiaye rafiki wengi
Hebu sema ajifanyiaye rafiki wengi
ni kwa uangamivu wake mwenyewe,
ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Hebu sema yuko rafiki mmoja. Ongeza sauti. Hebu sema yuko rafiki mmoja aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Jiulize wewe una marafiki wangapi? Una rafiki kwenye kikoba, una rafiki anayekuletea nguo, una rafiki huko ulikosoma, una rafiki sokoni. Ukiulizwa rafiki hawa wote ni kwa ajili ya nini? Siku moja binti yangu mmoja hivi akaja akaniambia, baba, fulani ni rafiki yako. Kamwambia okay, sawa, ngoja nivute kiti nikae vizuri tuongee. Nikamwambia ninaomba unipe sababu tatu kwa nini huyo ni rafiki yako. Wewe umeniambia ni rafiki yako? Nipe sababu tatu kwa nini yule ni rafiki yako. Ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu tu. Wa nini? Rafiki kwa ajili ya nini? Hizo ndizo tabia ulizonazo. Nikamwambia kama hauna sababu za msingi, huo rafiki sitaki kuona. Okay, ngoja nikujie na ushuhuda huu. Dada mmoja akaja analia, akaniambia, mtumishi, ninaumia sana, nimejaribu kunywa sumu mara mbili, ni heri nife. Nikamwambia kwa nini ufe? Akasema hauwezi kuamini, Mtaamini mkisikia. Akasema nina rafiki yangu sana sana ambaye niliambatana naye tokea huko tuko chuoni. Na ni rafiki ambaye nilikuwa ninamwambia kila mambo yangu, lakini nikikwambia mtumishi huyo rafiki alichonifanyia, nikamwambia alikufanyia nini? Akasema nikamtambulisha mchumba wangu. Nilivyomtambulisha mchumba wangu, yule rafiki akawa anaona namna tunavyoenda na yule mchumba wangu. Kumbe yule rafiki, yule mchumba na yeye anamtaka. Kwa siku moja bwana akachukua namba yangu ya simu. Alipochukua namba yangu ya simu, akaenda kwenye simu ya yule mchumba wangu, akabadilisha jina, akaandika jina kwenye simu ya yule mchumba wake, akaandika, akaweka simu ya kwake, alafu akaandika jina la yule mchumba. Sijui ninaeleweka? Nani amenielewa? Nyanyua mkono namna hii. Okay, ngoja hapa niparudie. Alifanya hivi, amechukua namba yake ya simu, ameenda kwa yule mchumba wa rafiki yake, ameenda kwenye lile jina la yule mhusika, amelifuta, ameweka namba yake ya simu na amesave kwa jina la mhusika. Kama umenielewa, nipungie mkono namna hii. Waliosinzia, nipungie mkono namna hii. Kwa hiyo yule rafiki akaanza kuchati na yule mchumba wa rafiki yake, na yule rafiki mchumba akiwa anajua anachati na mchumba wake, wakachati. Sema wakachati, sema wakachati, sema wakachati.
Wakachati, wakachati, wakachati.
Baada ya muda kupita, wakapeana appointments, wakakutana. Kamwambia ninaomba tukutane hoteli fulani, alafu chukua chumba namba fulani. Yule binti wa watu akajimudu vizuri kabisa, akaingia kwenye kile chumba, akafunga mlango. Majira ya mwanaume kufika yakafika, akagonga, akaingia ndani. Kuingia ndani, anamkuta ni rafiki wa mchumba wake na yuko utupu. Jamaa akaangalia chini, yakamshinda, akasogea, akamaliza kazi. Na siku hiyo hiyo alivyoingia na mimba ikashika. Nataka unielewe, tuko tunafundishana, hata tukifundishana mpaka kesho asubuhi hakuna shida. Siku ile ile na mimba ikashika. Baada ya wiki tatu, kwa sababu si wameshamaliza kushiriki, si ndio? Baada ya siku tatu, wiki tatu, yule mtu akamwambia nina mimba yako. Yule kijana akamwambia ninawezaje hii mimba? Toa. Yule akamwambia siwezi nikatoa, mimi nitazaa. Wakaanza kugombana, wakagombana, wakagombana, wakagombana. Ghafla mchumba mwenyewe alizima, akakamata message kwa yule mwanaume. Mwanaume akamwambia, wewe, mimi kilichofanyika ni hiki, mwenzangu ndicho alichonichezea. Nilipofika pale kwenye eneo la tukio nikakosa ujasiri, nikajikuta nimeshafanya nini, nimeshamaliza. Msema mjini. Dada akaanza kulia, akasema namfuata, namkatakata mapanga. Huyo akamwambia itakuwa ni mambo ya aibu, kashatolewa mpaka mahali. Hebu sema rafiki, hebu sema rafiki.
Rafiki, rafiki.
Na inawezekana huu ushuhuda kuna mtu nampa majibu hapa. Wakati anamshirikisha, alimshirikisha kama rafiki aliyemwamini, lakini ajui kumbe ameambatana na muuaji. Wako watu wengi hapa mmeambatana na wauaji wa hatima zenu, na ndoa ikaishia pale.
Mwanamke akaondoka, akaanza kumtafuta rafiki yake amuoe, na yule mwanaume ndo biashara ikaishia pale, mahari alishatoa, ndoa haikuwepo tena kwa sababu ya rafiki. Mimi sijui umeambatana na nani, ana faida gani kwako? Okay, ngoja nitoe ushuhuda mwingine. Nikiwa kazini kwangu, kwa sababu mimi ni daktari by profession, si ndio? Akatokea binti mmoja kutokea Mzumbe, chuoni, binti yuko mwaka wa kwanza, si unanisikia? Akasema, daktari, nimekuja kutibiwa. Kamwambia una shida gani? Akasema sijisikii tu vizuri. Unatokea wapi? Natokea Mzumbe chuoni. Si kuna wanachuo hapa? Mpo? Sikiliza vizuri kwenye hili eneo. Wakati naendelea kuhojiana naye, naona binti wa watu machozi yanamtoka, yanamtoka, machozi yanamtoka. Nikamwambia una shida gani? Niambie unachopitia ni nini? Akasema dokta, hata hakifai tu kusimulia. Akasema mimi ni mwenyeji wa Moshi, Kilimanjaro huko. Akasema wakati natokea nyumbani, baba, mama na shangazi walikaa chini wakaongea na mimi, wakasema mtoto wetu unaenda kusoma, lakini nenda ukashike tu masomo, epuka mambo ya uzinzi na uasherati, epuka marafiki ambao sio faida. Akasema wakaniambia mambo mengi na mimi nikasikia. Alipofika chuoni, binti wa watu ametokea kijijini, akakutana na marafiki. Emsema akakutana na marafiki.
Akakutana na marafiki.
Emsema akakutana na marafiki.
Akakutana na marafiki.
Emsema akakutana na marafiki shoti.
Akakutana na marafiki shoti.
Wale marafiki wakamwangalia, wakamwambia, unajua unavyovaa hauvai kichuo chuo, kwa hiyo twende tukakupeleka utafute nguo za kichuo chuo. Na binti wa watu akasikiliza yale maneno yakamwingia, bomu likaingia, akaondoka na marafiki wakaenda kutafuta nguo za kichuo chuo. Wapi? Mjini. Baada ya kuvaa wakapendeza, wakamwambia hauwezi ukavaa nguo kama hizo alafu ukawa ni mtu wa kubaki baki tu bwenini, tuongozane twende viwanja. Wakaongozana. Kumbe wale mabinti ambao ni marafiki wa yule binti wa watu